Bwana, habari zenu?
Salama kabisa brother.
Habari yako kaka?
Salama kwema mkuu.
Nimewaona na bendera lakini pia nimeona na jezi za Mamelodi Sundowns. Nataka kufahamu nyie ni raia wa South?
Sisi ni Watanzania lakini pia tunaishi South Africa.
Nyie ni Watanzania ambao mnaishi.
South Africa Johannesburg.
Kwa nini ni Watanzania na mjaichagua Yanga pengine?
Hapana, unajua kila mtu anachagua mapenzi yake, kila mtu anaegemea anapopataka yeye. Mimi nipo kule, mke wangu ni Msauzi, kwa hiyo nimeamua kwenda kule kufuata mke wangu.
Kwa tafsiri kwamba katika ardhi ya Tanzania wewe huna timu yote.
Mimi sina timu. Timu yangu ni Mamelodi Sundowns.
Sasa turudi katika mchezo huu. Unautazamia kuwa mchezo wa aina gani?
Huu mchezo utakuwa mkali sana. Ukizingatia kama Mamelodi ni timu ambayo ipo kwenye ubora zaidi ya Afrika na Yanga nayo pia kwa msimu pia iko vizuri. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa mgumu, lakini katika upande wetu sisi utakuwa mwepesi.
Pengine katika matokeo ambayo Yanga wamekuwa akiyapata katika mechi zao za ligi ya mabingwa hivi karibuni, kuto kushindwa kufungwa katika uwanja huu, wewe alikutishi?
Hajanitisha, amekutana na timu mbovu.
Amekutana kwamba unaamini kabisa Mamelodi wanakwenda kufanya vizuri.
Na timu mbovu. Yaani goli lako nimempiga goli 6.
Wewe pengine wachezaji gani ambao Yanga wanakupa pressure na kuogopa?
Pale kuna kijana mmoja Khalid Aucho. Yule midfielder anajua sana. Na Mudathiri haya. Ya, wako vizuri.
Mbona unaonekana kama una wasiwasi kaka?
Ami wasiwasi sina hata,
Au kubaliana nacho anachokisema ndugu yako?
naungana naye 100% kwa 100.
Pengine nirudi kwako.
Ndio.
Umesafiri kutoka South kuja Tanzania kwa ajili ya mchezo huu tu au ulikuwepo hapa?
Mimi ni Mtanzania na ni shabiki wa Simba, pia ni mwanachama wa Simba. Sawa? Leo
Kwa ndugu yangu, swala la uzalendo kama umeliweka pembeni.
uzalendo kwenye hii nchi, yani uzalendo kwenye hii nchi, labda hichi kizazi kilichopo sasa kife, yani watu wote wafe, wazaliwe wengine na wewe ukiwemo ukifa, uzalendo utakuwepo.
Uzalendo mwisho Chalinze.
Lakini kama hichi kizazi kikiendelea na watoto wetu wakiendeleza kwenye kizazi hiki, mimi naamini Tanzania uzalendo kwenye Simba na Yanga uzalendo haupo.
Jana ulikuwepo kuna mchezo wenu wa dhidi ya Mamelodi, dhidi ya Al Ahly.
Nilikuwepo ndio. Nilikuwepo ndio.
Pengine kitu gani hasa ambacho kiliwaangusha siku ya jana?
Jana bwana ni mchezo, mpira wa mgundo huko vile. Ni jambo hakuna shabiki wa Simba ambaye alitarajia kwamba tutapata matokeo yale, lakini imetokea, ndo kawaida ya mpira wa miguu. Hata mimi mwenyewe kiukweli matokeo yalinishangaza. Kipindi cha kwanza goli la mapema kabisa, na ukikaa ukiangalia lile goli lilitokea ni uzembe tu, makosa tuliyafanya, wenzetu wakatumia nafasi. Sisi tumepata nafasi nyingi sana, tumeshindwa kuzitumia. Matokeo mpira ukaisha vile.
Mlionekana mkiwa na mchezo mzuri sana siku ya jana, lakini mwisho wa siku mkashindwa kupata. Pengine unafikiri katika mchezo wa marudiano mna kitu ambacho mnaweza mkakifanya?
Kitu kipo tena kikubwa sana kwenye mpira wa miguu, tunaamini awamu ya kwanza dakika 90 zimeisha, tuna dakika 90 zingine. Huenda wao wakafanya makosa kama ambayo sisi tumeyafanya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo na sisi kama watafanya makosa tukiyatumia, hali inaweza ikabadilika ikatupelekea tukashinda na tukaenda hatua. Lengo letu ni lile lile, nusu tunaitaka, bado hatujakata tamaa
Umekuja kwenye mchezo huu wa Yanga dhidi ya Mamelodi na unaonekana ni ukiachana kuwa ni shabiki wa Simba, pia Mamelodi unaifuatilia vizuri.
sana.
Nataka kikosi cha Mamelodi kama unakifahamu.
Kikosi siwezi nikakitaja chote, lakini baadhi tu. Kuna Mbrazili mmoja hivi mfupi mfupi anacheza pale katikati. Nikisema Mbrazili mnamuelewa wote. Kuna Shalulile pale mbele, mzee wa kuchomekea. Wao wana nani yule anayechomekea?
Max Nzengeli.
Sasa sisi tuna Shalulile. Yaani yule baba goli hakosi. Goli hakosi. Sasa wao watapiga simu. Kila wakipiga simu sisi network tunazikata tu.
Yanga wanapakome lakini
Hapa kome nani bwana wewe? Atashindana na huyo Mbrazili. Huyo Mbrazili blaza. Yaani mpira wa juu anainama chini anaopiga wa juu. Yaani mpira uko juu anacheza chini, ngoma inashuka chini.
umesema ni shabiki wa Simba na leo umekuja kuisupport Mamelodi, ila hali jana kuna mashabiki wa Yanga ambao tuliwaona na walijinasibu kabisa wanakuja kuiunga mkono Simba. Kwako wewe, mbona kama swala la uzalendo limekutoka ndugu yangu?
Yaani blaza kiuhalisia, yani kiuhalisia kabisa. Yule shabiki wa Yanga kabisa, yani shabiki kweli haswa. Yaani twende mbali kidogo, awe mwanachama wa Yanga kuisupport Simba 100%, hilo jambo tunadanganyana. Yaani nitaonekana hapa tu, lakini ya moyoni huku napiga kelele Simba ishinde, lakini moyoni naombea ndo ambako dua ziko, kila mtu azioni, naombea Simba afungwe. Kama mimi nasema wazi kabisa, dua zangu ni kwa Mamelodi achukue ushindi, Yanga afungwe.
Wewe unaonekana ni mwanamichezo, nataka unitajie sifa ambazo Yanga wako nazo katika eneo la ubora uwanjani.
Kikweli bwana, Yanga uwezo anao, yani tuache tu ushabiki, ukiuhalisia Yanga anacheza mpira.
Sifa moja kubwa ambayo Yanga wanayo Simba sisi hatuna. Sawa eh? Yanga wana ile nguvu, wana umoja katika kupambana. Yaani ile wana spirit ya kucheza mpira. Pale Simba ndio miaka yote sisi tunaikosa ile. Huenda mwaka ikitokea tukawa ni Simba tukawa na spirit kama ile ambayo Yanga anayo, yaani Afrika hii hamna atakayetukuta.
Ukiwa na maana gani sasa?
Yaani sijui niseme nini ili nieleweke. Yanga kikweli wanapambana.
Kwani nyewe kinachowaferisha hasa ni nini? Maana ni msimu karibia watano huu tena hatihati ya kuikosa robo finali.
Nikutolee mfano mmoja. Ile Simba na Jwaneng Galaxy nilikuwepo Taifa. Tunafunga goli la 5. Shabalala anakimbilia mpira, anachukua mpira anapeleka, lakini jana unakuta ni wachezaji hawautaki ule mpira kama ile mechi. Tunashindwa kuelewa shida si ni nini.
Msemaji wa Yanga Ali Kamwe alijinasibu na kusema kwamba ana imani wachezaji takriban wa 7 wa Young Africans wana uwezo wa kuingia kwenye kikosi cha Mamelodi. Neno lako ni lipi hapo?
Basi hapo tunadanganyana tu, tunadanganyana.
Kwa nini wakati unaona wachezaji wana uwezo?
Ukija kwenye thamani ya mchezaji mmoja mmoja, yani mmoja mmoja, yani tunavyosema thamani, ukiangalia klabu anayochezea, thamani ambazo klabu anayo, mchezaji mshahara anaolipwa, mchezaji gharama anazonunuliwa, hapo ndo utakuja kuangalia kabisa mbingu na ardhi. Kiukweli yani kwenye vilabu vya Tanzania ni kweli sasa hivi tunajitahidi, lakini hatujafikia level ambazo Mamelodi yupo. Tuna kazi ya kufanya ili tufikie kule. Tukiacha siasa za kwenye mpira tutafika kule. Mwanzo ni mzuri ambao tumeanza nao.
Hebu watonye watani zako hapa. Ni eneo lipi ambalo Mamelodi wako vizuri na Yanga wawe makini sana?
Mbele, katikati. Yaani kuanzia katikati kwenda mbele hatuna masiala. Wakileta makosa kidogo tu tumewaadhibu.